Siku ya leo katika kanisa linalojulikana kama Ngurumo ya Upako linalopatikana Arusha mjini Kisongo, kulikuwa kuna ibada ya uamsho wa miaka miwili. Katika ibada wamehudhuria watu wengi, lakini moja ya watu waliohudhuria ni Kenyonyo pamoja na Kizazi OG. Ebana, washikaji leo wamehudhuria na nimefanikiwa kufanya nao exclusive kuiongelea ibada siku yenyewe, lakini pia kitu ambacho kimewacha hoi watu wengi wakabaki wanavunjika mbavu ni mavazi washikaji waliokuja nayo, mavazi fulani ambao walipiga kaniki, lakini pia usoni walipiga poda kama skule fulani, mavazi fulani ambayo yaliwacha watu hoi kidogo bana, au vipi? Karibu sana, ni Kiswahili TV, twenzetu kajue pia walikuwa na yapi ya kuongea.
Mambo vipi?
Poa poa sana bro.
Leo mpo Ngurumo wa Upako, kulikuwa kuna nini?
Kulikuwa na uamsho wa injili ya kinabii. Tukaamua kuja kushiriki tupate uamsho na sisi tunaelewa wenyewe tumeamsha, hata sisi Kizazi OG tunaamsha. Tunaamsha si uamsho wetu yani wenyewe.
Nguo mlizoingia nazo sio hizi mlizovaa. Mmebadilisha mavazi kidogo.
Tulikuja kama washirikina walinzi wa kaburi pale nje tukarudishwa mpera mpera. Ilikuwa ni noma, maana wameona watu mbona ni kama wachawi, lakini hawajaelewa tulichokuwa tunataka kukimaanisha. Ndio maana nadhani walikuwa na wasiwasi. Wangetuacha wangeona kwa nini tulivaa kama wachawi na tulikuwa tunataka kufanya nini yenyewe. Yes.
Okay, na mmeamsha pia na nimesikia pia mmetunga wimbo kwa ajili ya nabii mkuu. Wimbo unaitwaje pia, lakini tuimbieni hata kidogo.
Kwanza sio wimbo, ni nyimbo. Na mpaka sasa hivi hatujazikabidhi rasmi kwa nabii. Kwa hiyo ingefaa tukazikabidhi kwanza alafu ndo tukazileta duniani moja kwa moja. Yeah.
Tupate hata flavor kidogo.
Flavor sidhani mpaka tungezikabidhi kwanza ili mkipata kitu mkipate kikiwa na utamu wake vizuri. Yes.
Kizazi OG kama Kizazi OG, tumeshuhudia mnatoa ngoma pia, mfano Ngurumo wa Upako ambayo itakuja, lakini pia tuliona pia Club Benga. Kwa sasa tunaona zaidi mmewekeza kwenye mziki kuliko comedy. Idea ilitokea wapi?
Idea ni kwamba sisi ni wasanii wa kuimba siku zote na tulikuwa sisi wajua watu kabisa sisi ni wasanii wa kuimba na sisi tunaimba, sisi ni waimbaji. Comedy ni lifestyle yetu. Vile tunavaa hivi na vile tunakaa, haya ni maisha yetu ya kawaida ndio yanafanya watu wanacheka. Ndio maana watu wanasema mbona mfanye vitu vina content. Sasa sisi tutafanya content sakape na maisha yetu ndio hivyo, yani maisha yetu ndio yanawafurahisha, ndio yanawachekesha, ndio wanafanya tunapata followers, yani vile tunaishi, vile tunavaa, vile tunakaa ndio watu wanaenjoy. So sisi ni wasanii wa kuimba. Comedy ni nyongeza, nataka kuwa kama nyongeza tu hivyo wenyewe.
Mnaimba zaidi nyimbo za gospel, sio bongo flavor. Sio rahisi kwa vijana wengi kufanya hivyo. Kwa nini kwa upande wenu mnaimba zaidi nyimbo za gospel?
Kwanza kizazi, nataka ujue kizazi ni hichi kizazi, yani kizazi kwanza ni kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa watu wengi wana mtazamo wa tofauti, ndio maana wao wenyewe ukasema vijana wengi hawawezi kufanya. Sasa ndio maana sisi tunafanya, na sio kwamba tunaimba gospel tu. Tunaimba ngoma zote, lakini ngoma zetu zina adabu, wa mama na baba watasikiliza, watoto, familia nzima itasikiliza nyimbo zetu kwa amani na kwa furaha, na waimbe wote kwa pamoja yani.
Kwa hiyo nyewe upande wa vilevi hamtumii kabisa.
Uongo kabisa mjomba.
Sakata lenu na wadudu liliishia wapi?
Wadudu ni nini?
Vijana wa wadudu walisema ni marufuku Kizazi OG kutumia jina la wadudu.
Sasa hao watu wanajichanganya kwa sababu mnavyojua mimi mdudu ni funza. Na funza anaga mambo mengi. Ulisikia funza ameongea, ulisikia lini mdudu anaongea wewe? Kwa hiyo mdudu anaga mbambamba yenyewe imeisha.
Donsali vipi?
Fresh inakuaje jomba?
Mambo inaenda.
Mambo level.
Leo ulikuwa kwa nabii mkuu, umejifunza nini?
Baba, tuliojifunza tumejifunza, lakini tuna mambo mengine ya kusema. Ni mengi kinyama.
Nyimbo mlizotunga kwa ajili yake zimemfikia au bado?
Nyimbo bado hatujamfikia kama alivyosema mwenzetu hapa. Ila tutajaribu kutafuta njia nyingine ya kuweza kufikisha. Najua chuma italia na baba atasikiliza moto.
Mwana pia mko naye ni msanii pia wa Kizazi OG.
Huyu mwana ni company, huyu mwana ni company, hii ni kama ana character ya Masai. Sema leo tumeamua kumvisha hivyo yani kama sinaelewa.
Okay.
Nyongeza za Kizazi OG ni nyingi. Kizazi OG ni lebo. Kwa hiyo nyongeza, kuona nyongeza ni vitu vya kawaida sana.
Kenyonyo ni aje? Mambo vipi?
Freshi tu.
Harakati.
Harakati freshi.
Leo uko mwenyewe, leo uko na Diparato.
Leo sipo naye leo.
Leo tumekutana kanisani kwa nabii mkuu Dr. Geordavie. Nimefurahi sana kuona pia kwenye mambo ya kimungu wa huko nyuma. Umejifunza nini leo?
Tumejifunza tu mambo mengi, lakini tumejifunza mengi na mengi tunaacha hapa, ila ndio hivyo.
Diparato umemwacha wapi?
Nimemwacha tu huko kwa Arusha, unajua tena.
So ungekuja naye pia kanisani ingekuwa vizuri.
Tungekuja naye lakini ana ratiba nyingi sana.
Okay. Kuna jamaa anaitwa Majanaba, nilimuona pia kuna video niliona amepiga picha na Diparato. Lakini wewe ulishasema kuwa mtu yote atakayeingilia mahusiano yako na Diparato usipongeuza kuku basi ni njiwa. Yule bwana una nini la kumwambia?
Yule bwana mimi neno la kumwambia, neno la yule ni mshamba tu kwanza, au sio bwana? Ni mshamba, ana vitu vingi kama yani hawezi kwanza kupeleka hiyo picha mahali.
Ofisi mahali.
Kwanza hiyo ni picha tu, ni picha tu, lakini huwezi ukatambua ndani yake kuna kitu gani au kuna kitu gani zaidi.
Anamshikashika mikono.
Licha ya kumshika mkono, kwani atamfanyaje sasa? Haina maana yoyote ile.
Watu wanasema kenyonyo una lako tena pale imekula.
Hamna hata hapo. Sikuisha yenyewe hiyo. Haya ni maneno ya wakosaji, lakini ndio hivyo tu, wapo, lakini wapo wengi sana najua. Lakini ndio hivyo, ni maneno tu ya wakosaji.
Kwa yule tunamgeuza kuku au njiwa.
Yule tamgeuza hata kuku, sio njiwa tena yule. Yaani yule mimi nikimpata yule. Yaani nikimpata namgeuza kuwa kuku. Kuku so kuku, njiwa so njiwa, ndege so ndege. Yaani ndio hivyo yani. Bana.
Neno moja basi mwambie akae mbali na ule demu.
Mimi nachomwambia tu akae mbali. Kama yeye anaendelea aendelee tu. Ila cha moto atakiona. Hilo ndo neno langu.
Cha moto atakiona.
Atakiona. Hata asipoona ataona tu.
Ila usimfanye kama ulivyofanya ule mwingine juzi bwana. Ukamgeuza mtu kinjiwa. Yaani yule jamaa anafugwa sasa hivi analishwa pumba.
Yaani atakuwa msukule ndani ya sekunde. Haipita hata lisaa moja. Bwana. Au sio?
Hiyo.
Ni ndo nzuri.
Shakuwa msiba sasa.
Ni msiba kweli. Shatokea.
Hivi kenyonyo, tukiachana na mbali na hili swala la Majanaba, kwanza mnamwambiaje Majanaba kugandaganda pisi ya mshikaji wenu pia mwanenu wa kizazi OG?
Majanaba hana kweli, Majanaba ni mwanetu yenyewe. Sasa kuwa karibu na yule mama. Yule mama yenyewe si kama msela tu, anaga mbili kwenye moja, ndio maana amekuwa wa komando hapo.
Waendelee kuishi naye sio?
Wewe unaona ile kidari hapo, yule Majanaba anaweza fika mahali anafika kweli. Unaona ile kidari hapo kama ya Rambo. Wewe ni kweli. Kwa hiyo yani pale hatuna wasiwasi wowote yani.
Kwa kizazi OG mmemruhusu Majanaba aendelee kufanya yake.
Majanaba aendelee tu kumgandaganda, lakini siku atakutana nacho. Hapo yeye mwenyewe tu asije akazidisha manjonjo. Kama anatumwaga soda, sukari, anatumwa nenda kalete nare au anatumwa tu hivyo hivyo, lakini sio kumganda yule mama eti awe pesa yake itakuwa ni mbaya. Yenyewe. Au unasemaje?
Itakuwa ni mbaya mbaya.
Manake umshikaji kama tunavyomjua ni wizard wa kutosha. Sio kuja kuleta fezea pale kizazi OG.
Sio wizard, huyu ni kigagula. Kuna ma wizard na vigagula. Sasa kigagula kinakujaga yani pasipo mfumo yani kigagula ni kikitu fulani. Cheki kinavyojitingisha hapo yenyewe.
Donsali, kuna neno moja kwa Majanaba.
Ura. Majanaba ni mshikaji wetu, tunamkubali. Hana kweli. Na sisi tunajua anachofanya. Na yeye anaheshimu kizazi OG na imani. Ya, kwa hiyo hawezi akawa na noma upande mwingine. Hawezi. Ile ni pisi ya kenyonyo. Na yeye mwenyewe Majanaba anajua kwamba huyo ni shem shem lake.
Kwa Majanaba anaosha vyombo pale sio?
Yaani anajua ni shem la shem lake. Hamna kitu kingine.
Atumo dukani nini?
Yote hayo ni uhakika. Hatusemi mara mbili bro. Yeah. Yaani yeye kazi zake ndo hizo, shughuli zake ndo hivyo. Lakini anajua yeye mwenyewe yuko kwa shem la shem lake. Anajua baba la baba akija moto inalia.
Yeah.
Tuna wasanii kama wanne wakubwa. Kuna Alikiba, Diamond, Rayvanny, Harmonize. Hivi kati ya hao tu unamsikilizaga nani?
Yani mimi nadhani kwa hilo jibu tu nitakalokuambia, yani ni Kizazi OG, kwa sababu hamna kikundi kama Kizazi OG. Bwana, Kizazi OG ni imara sana. Yani Kizazi OG kwanza ni chuma. Chuma, yani ukisikia chuma ni chuma kweli yani. Yani ile kundi ni kubwa sana. Yani hata ukienda sehemu popote wanajua hawa ni Kizazi OG hawa yani. Yani ni moto juu ya moto yani. Au sio bwana? Ni ngurumo wa upako wenyewe sikwisha. Yani ni Kizazi OG. Kwa hiyo bwana, nachotaka kusema ndio hicho tu.
Kwa hiyo sio Alikiba, sio Diamond, sio Rayvanny, sio Harmonize. Hamna hata mmoja unamsikilizaga. Yaani ni Kizazi OG.
Yani mimi ni Kizazi OG. Kisema ukweli na nimesema ukweli.
Kuna watu eti walikuwa wanasema, nadhani nyie comment mlishakutana nayo pia kwenye mtandao. Watu wanasema Kakenyonyo kachinjwe Pasaka. Mshakutanaga nayo?
Tushaikuta sana, tushaikuta sana.
Sisi tunachukulia kama ni jokes. Hizo ni jokes tu. Hao ni mafans wetu wote. Hatuwezi tukawa blame for anything.
Lakini kakinona tutachinja kweli.
Akiniona kweli atakafanya mambo.
Kenyonyo wanaosema uchinjwe Pasaka unawaambia nini?
We mimi siwezi nikachinjwa, labda achinjwe Smigo lakini sio.
Labda achinje Smigo.
Yani achinjwe lakini sio mimi. Mimi sitachinjwa bado sana.
Atachinjwa Smigo. Okay. E bana, Kizazi OG. Sasa mpango kazi umekaje kwa mashabiki zenu pia, neno la mwisho kabisa?
Sisi tunawakubali wanaotukubali sisi. Na hata kama wale waliokuwa watukubali wanatakiwa wajifunze kutukubali. Kwa hiyo tunachoambia wakae kwa kusubiri, mambo mazuri yanakuja na tunafanya the best. Yeah. Ni
Yani mashabiki wa Kizazi OG, endeleeni kukaa mkao, kaeni tayari kwa mkao wa kula vitu vizuri, maana tuna ngoma kama tatu mpya na tunaachia video zote, hatuachie audio. Yani kwamba tunakuja kuteka mtandao, trending ya kwetu yote, yani ni kuisha kila siku. Kizazi OG, subscribe, like na kucomment hapo Kizazi OG Kiswahili TV kama nyumbani kwetu. Kuisha.
Hakika kubwa. Nyongeza ya ziada, swali la mwisho kwa Kenyonyo, ili ningelisahau hili. E bana, huyu jamaa naye sasa hivi anaimba. Sasa hivi naona unaimba babu.
Kabisa.
sio sasa hivi.
Nimeona ngoma zako, kuna ile muombe adui yako kule umepita.
Bana.
Muombe adui yako.
Asije kuonea.
Asije akakuonea.
Alafu kuna lile kila benga lile lingine lile.
Ipi hiyo?
Huyu jamaa Chuga.
Chugadanso.
Hiyo ni Chuga Dance mwanangu. Mwanangu ni bonge la ngoma ni, au sio bwana? Kama ulivyosikia tuna ngoma kama yote yani. Au sio bwana? Yani tuna ngoma chafu sana yani. Tukizipiga tu hapa inakuwa ni moto mwingine yani. Au sio bwana?
Sasa unatuacha na mistari miwili ya ngoma ipi sasa, hiyo Chuga Danso au ile nani ile muombe adui yako?
Hapa ni kuombeana na adui.
Hapa ni kuombeana tu na adui mwanangu.
Okay, tuache basi na ile kidogo nini.
Wenzetu, wapi? Twende.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapomuonea ajionee kwa macho.
Haya, asante baba.
Kuisha yenyewe hiyo.
Si mbaya mbaya.
Amini mbaya, ni mbaya mbaya, ni utamu tamu. Bwana, endelea maudambu dambu, mautamu tamu. Endelea kufuatilia chaneli yetu hii hapa bwana ya Kizazi OG. Yani ni Kizazi OG juu ya Kizazi OG. Au sio bwana? Endelea kusubscribe, kushare na kucomment na kulike.
Yaani tunaibua na kubandika chuma.
Bwana, sikuisha yenyewe hiyo.
Kuisha yenyewe nilikuwa na wanangu wa Kizazi OG au vipi? Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.